Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile matukio yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Vile mnajua, kuna maandamano yaliweza kufanyika mwaka jana katika taifa la Tanzania. Baadhi ya Watanzania wakapendekeza kwamba ile mahakama ambayo ipo pale Uholanzi ya ICC iweze kufika na kuanzisha uchunguzi ili kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao walihusika kwa mauaji. Sasa rasmi ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, kesi dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan kule ICC imeanza rasmi na watafika mbele ya ICC ili kujitetea. Kulingana na chapisho hili la mjumbe Blas, linasema ya kwamba ICC hukumu tutatoa siku 7 kuanzia leo 21 Januari, kumaanisha wameanza kusikiza, wameanza kufungua faili za kesi dhidi ya Watanzania haswa wale ambao waliweza kuhusika kwa mauaji, na kuanzia tarehe 21 Januari tuhesabu siku 7, kumaanisha inapofika siku ya tarehe 29 mahakama ya ICC itatoa tamko rasmi wale ambao watafika mbele yake ili kujitetea vile imeweza kuratibiwa. Kabla ni isome, kwa sababu nataka kusoma chapisho hili kwenda ndani, kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Naomba kushukuru wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu na subscribe na sambaza hii kanda, link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuweze kuendelea kujulisha wengi tena zaidi. Naomba tukaweze kusoma chapisho hili ambalo linaitwa Mjumbe Blas, vile limeweza kuchapisha na kusema hivi: kesi inayoikabili Tanzania juu ya mauaji ya halaiki rasmi ilianza kusikilizwa kuanzia tarehe 19 Januari, kumaanisha kesi dhidi ya mauaji nchini Tanzania imefunguliwa ili kusikizwa katika mahakama ya ICC. Ikumbukwe ya kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kushitakiwa kwa sababu yeye ndiye alikuwa uongozini wakati maandamano, wakati mauaji aliweza kutekelezwa ama kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Na ikumbukwe Samia Suluhu Hassan wakati alikuwa anakutana ama kwa mkutano na wazee Dar es Salaam, aliweza kusema ya kwamba vyombo vya dola viliweza kutumia nguvu zaidi kulingana na uhalifu ambao ulikuwa unashuhudiwa katika taifa la Tanzania. Akalaumu wale ambao walisema serikali yake ilitumia nguvu zaidi, akasema ni kiwango kipi ambacho walikuwa wanahitaji kitumike, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa na nia mbaya ya kupindua serikali yake ili iweze kung'olewa mamlakani. Kwa hivyo haya yote yatajibiwa ICC. Na chapisho hili linaendelea kusema kwamba na mpaka leo 21 Januari, ambapo mwafaka wa majibu yote umetolewa chini ya majaji wa wane kuhusu swala la hukumu hiyo, ambapo kila kitu pamoja na ushahidi umeonyesha kuwa ni kweli kila kitu kilichotokea siku hiyo ya Oktoba 19, yaani mauaji, picha, kanda zile ambazo ziliweza kushikwa pale ziko katika mahakama ya ICC. Nukuu, kila yeyote aliyehusika katika mauaji ya halaiki lazima sheria itafuata utaratibu mpaka kumkamata, la sivyo awasili mwenyewe mahakama, ICC members. Kumaanisha ya kwamba wale ambao walihusika katika mauaji katika taifa la Tanzania wamefikiwa na ICC na huenda hatua kali ziende kuchukuliwa dhidi yao. Kufikia sasa, serikali ya Samia Suluhu Hassan haijajitokeza wazi na kutangaza idadi ya wale ambao waliweza kuangamia kufuatia Maandamano katika taifa la Tanzania, serikali iliamua kukimya, lakini tuliona Jaji Warioba aliyekuwa waziri mkuu katika taifa la Tanzania, yeye akisema ya kwamba watu ambao waliuawa wakati huu 29 Oktoba, wakati uchaguzi ulikuwa unaendelea ama ulikuwa unafanywa katika taifa la Tanzania, ni wengi ikilinganishwa na wakati vita ya Kagera, kumaanisha wakati maadui walikuwa wanapambana na Watanzania, sio wengi waliweza kuuawa ikilinganishwa na idadi ambayo ya Watanzania wameuawa wakati huu, wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba watu wengi waliweza kuangamia, lakini kulingana na mrengo wa upinzani unadai kwamba maelfu ya watu waliweza kuangamia licha ya serikali kunyamazia kutangaza idadi kamili ya wale ambao waliweza kuangamia, lakini mrengo wa upinzani umekwisha tangaza kwamba maelfu ya watu waliweza kuangamia. Na kuna baadhi ya familia katika taifa la Tanzania bado wanasema ya kwamba kufikia sasa hawajakutana na wenzao, hata wale ambao waliweza kuuawa hawajakutana ili waweze kuwazika na kuonyesha heshima za mwisho kwa wale ambao ni jamaa zao ama ndugu zao kufikia sasa. Lakini kile ambacho kinasemekana ni kwamba kuna baadhi ya wale ambao waliuawa wakapotea, hamna yeyote ambaye anaelewa wapo wapi. Ingawa ripoti ambayo iliweza kupeperushwa kupitia televisheni ya CNN iliweza kuonyesha wazi kwamba kuna makaburi ya halaiki ambapo inadaiwa Watanzania waliweza kuzikwa kwa pamoja wakati na baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Lakini tutasubiri kwa sababu kesi mbili zimeweza kuwasilishwa, moja ICC, ingine katika mahakama ya Arusha East Africa, ili tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu Watanzania wanataka haki, Watanzania wanataka uwajibikaji kabla ya maridhiano kufanyika katika taifa la Tanzania kati ya mrengo wa upinzani na mrengo wa serikali. Kufikia sasa ni mengi ambayo yanaendelea, na tupo papa hapa kuhakikisha ya kwamba tunawajulisha yote vile tunavyoyapokea katika meza yetu ya habari. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa mhusika katika mauaji amefikiwa. Yule ambaye alihusika kwa mauaji huenda atachukuliwa hatua kali na serikali, yani na mahakama ya jinai ya ICC. Kwa hivyo tutasubiri siku hizi 7 kukamilika, tuone ni kipi ambacho kinaendelea, kisha baadaye nitarudi papa hapa kuhakikisha kwamba nimewafahamisha yote vile yanaendelea kutendeka katika mahakama ambayo ipo pale Uholanzi ya ICC. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha ingine viatu ukaweze kutufuatilia kila wakati. Lakini if you have not subscribed, kama hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama grupu mbili za mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Bye bye.